Kutoa hamasa, kutoa motisha. Hili ni lengo kubwa la Uni Awards kwa miaka yote, na leo Campus King Nick the Finest niko UAUT Kigamboni. Kwa mwaka jana kupitia hashtag ya karne hii ni wewe, UAUT ndio chuo pekee kutokea Dar es Salaam ambacho kilimtoa mkali na mshindi wa kipengele cha Best Gospel unayemuona pembeni yangu. Hallelujah.
Amen.
Shwari mzee.
Shwari shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwa jamaa ambao wanatuangalia sasa hivi wakiwa wako nyumbani, naomba watambue unaitwa nani na hapa chuoni unasoma faculty gani?
Kwa majina naitwa David Kuzenza na hapa chuoni nasoma Business Administration, nimespecialize kwenye marketing, niko mwaka wa pili.
Okay, sawa. Nataka uniambie uthubutu wa kuwa mwanafunzi lakini vile vile kuendelea kufanya kazi za kisanaa umekujaje kwako? Umewezaje kuthubutu?
Kuthubutu kwanza inatakiwa mtu uamue kutoka ndani na uheshimu kwamba we ni mwanafunzi, lakini pia uheshimu kwamba we ni mtumishi wa Mungu na jamii inakuhitaji umtumikie Mungu, na kuna watu wanatamani wakusikie, kuna watu watapona wakisikia ukiimba, labda kuna watu watahudumiwa kwa namna tofauti. Kwa hiyo inahitaji mtu uwe na kwanza utambue wewe ni nani, lengo la wewe kuwepo duniani na nini hasa unafanya. Yeah.
Nimejaribu kufanya research, nimekuja kurecognize kwamba asilimia kubwa ya wasanii hasa wa Injili wamekuwa wakipata hii hamasa ya kufanya huu muziki kutoka kwenye familia zao. Yaani baba, mama au kaka kwenye familia, yeye ndo alianza kufanya. Au familia ziko karibu sana na mambo ya kidini, labda familia iko karibu sana na masuala mazima ya kikanisa, wao ndio wakafanya. Nataka uniambie inspiration imetoka wapi? Family au kuna mtu kutoka nje ambaye alikuwa anakuinspire?
Okay, naweza nikasema ni vitu vyote viwili vimechangia, kwa sababu most of the time mimi nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa kuimba, yani nimekuwa nikiwa shuleni, unaona. Naweza familia sawa imechangia kwamba nina baba na mama wameokoka, wanamjua Mungu, nimeokoka pia namjua Mungu, lakini influence kubwa imetoka kwa watu wa nje. Naweza nikataja msanii ambaye nilikuwa namsikiliza kwa kipindi hicho sana, alikuwa ni Rose Muhando. Ya, afu kipindi hicho ndo album ya Mteule Uwe Macho imetoka, ya kusogea mbele tena kina Shusho, Unikumbuke hivi na hivi. Ya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi ni kote pande zote mbili zimechangia mimi kusimama. Yes.
From the scratch, yani wakati ambao umeanza kufanya huu muziki, naamini kuna challenge umekutana nazo. Ulikuja kufikiria siku moja unaweza kuwa wewe ni mshindi ndani ya vyuo na vyuo vikuu nchini Tanzania katika kipengele hiki cha muziki wa gospel?
Kwa kweli sikuwahi fikiria kwamba nitakuja kuwa mshindi, nitakuja nimiliki tuzo. Hapana, sikuwahi fikiria, lakini all in all, unajua neema inashinda vitu vyote, na kama Mungu amesema kwamba David Kuzenza nitakupeleka sehemu fulani, utafanya 1 2 3. The Bible says kwamba kwa wakati wake atalitimiliza kwenye Isaya. Kwa hiyo sikuwahi waza, na ndio maana nakwambia ni neema ya Mungu. Naweza nikasema hivyo.
Aina za muziki worldwide ziko nyingi sana, na kwa umri kama wa kwako kumkuta kijana anafanya huu muziki wa gospel ni mara chache. Mimi binafsi nimezunguka vyuo vingi mpaka leo nakutana na wewe, nimejifunza na nimekutana na vijana wengi ambao wanafanya aina zingine za muziki na sio gospel. Why gospel?
I say why gospel? Unajua mimi nafanya gospel sio kwa sababu labda familia ipo. Sawa, wao ni sababu ya mimi kuwa hapa nilipo. Lakini the main reason ya mimi kuimba nyimbo za Injili kwamba ni kusudi ambalo nimeitiwa. Yaani Mungu amenisaidia, Mungu ameniokoa, amenipitisha kwenye mambo mengi. Kwa hiyo I'm pretty sure kwamba kwa mimi kuimba nyimbo za Injili, I'm really doing what God invested me for. Unajua Mungu kuna vitu, yani kuna mazingira anatupitisha, anawekeza kwa sababu anajua mtu fulani atasimama sehemu fulani na watu fulani watapona, wataokoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo I'm doing gospel kwa sababu I'm pretty sure kwamba hicho ndicho kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yangu. Yeah.
2021 Uni Awards ilikupa tuzo kwa kuappreciate uwezo wako katika uimbaji. Tuzo hii imefungua milango gani kwako Mr. David?
I say tuzo imefanya mambo mengi kwa sababu sasa hivi David so yule ambaye hakuwa na tuzo. Unajua ninavyoishi right now, kuna watu nimekutana nao, exposure, lakini pia we see advancement. Unaona kuna sehemu unaingia haukupaswa kuingia. Yeah. Lakini kwa sababu una tuzo, Mungu amekusaidia, that's all naweza nikasema hapa. Yeah.
Okay, after few days tutegemee kuna album au kuna wimbo wote mpya tutausikia kutoka kwako?
Actually kuhusu wimbo mpya, nimeshafanya cover moja inaitwa Mlango, iko YouTube, na nina wimbo mwingine tena unaitwa Damu Imebubujika, huko kwenye audio stores zote, na mazuri mengi yanakuja. Siwezi nikasema kwamba nina album na nini na nini na nini na nini, unajua keep it silent mpaka it booms out. Yeah.
2021 tulikuwa tunasema karne hii ni wewe, lakini 2022 tunasema kama sio sasa ni lini? Campus King niko hapa, niko na Mr. David kutoka UAUT, United African University of Tanzania, yameshinda 2021 kwenye kipengele cha Best Gospel. Nataka uambie vijana ambao wapo kwenye vyuo na vyuo vikuu the way wanavyoweza kutengeneza uthubutu wao wa kuwa kwenye masomo na kufanya kazi zingine za kisanaa.
Kutengeneza uthubutu wa kuwa kwenye masomo na kufanya kazi za kisanaa, first of all it needs you to have this discipline. Unatakiwa ujiheshimu wewe mwenyewe kwanza, then uheshimu kitu ambacho unakifanya. Nimesema, yani tambua kwamba wewe ni mwanafunzi, uko chuoni unasoma, lakini pia tambua kwamba kuna kusudi ambalo umeitiwa na lazima ulitimize, na wakati ndo sasa hivi, you see. Kwa hiyo kuthubutu, it begins with respect, lakini pia kumshirikisha Mungu, unajua. Yeah.
Umeyasikia mambo mengi sana kutoka kwake. Kama unaicheki hii issue ni moja tu, chua kipaji chako. Kama una deserve kupata tuzo ya pongezi na kukupa hamasa, nafasi ni yako. Labda tumesikia jamaa amedeserve kwa mwaka jana kuchukua hiyo tuzo, lakini hajatupata ladha kidogo ya kutuonesha jamaa kwa nini alistahili.
Okay. Hakika wema nazo fadhili zinanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Congratulations. For today, I'm done, Campus King Nick the Finest. As I told you for the first time before this time, kwamba leo nilikuwa UAUT Kigamboni, Dar es Salaam, na nilikuja kupiga story na jamaa ambaye for 2021 yeye ndo alikuwa mshindi katika kipengele cha Best Gospel. For today I'm done. Prepare yourself for next campus. I'm out here.